Familia moja katika kijiji cha Konate katika kaunti ya Nyamira sasa inadai haki baada ya mali yao kuteketezwa na watu wasiojulikana kwa madai ya ushirikina. Inaarifiwa kuwa watu hao walivamia boma hilo saa 7 usiku wa kuamkia leo na kuteketeza ama kutekeleza unyama huo. Na kama anavyotuarifu Laura Otieno, familia hiyo sasa imefanya makao katika kituo cha polisi cha Nyamira kwa kuhofia usalama wao.
Nyumba ya familia ya mzee Samuel Morara katika kijiji cha Konate, eneo bunge la Nyamira Kaskazini, imesalia makovu baada ya watu kufumania boma hili na kuteketeza kabla ya kukata mimea iliyoko shambani. Kulingana na wakazi, kisa hicho kilichochewa na madai kuwa mkewe Samuel ni mshirikina, jambo ambalo limepingwa na familia hii.
Manguo sina, ilichomeka. Kitambulisho sina, kilichomeka. Certificate ya watoto zilichomeka. Sasa naomba isaidike, hata sina yoyote nitaweza kusema.
Ni mtu aliusia ploti hapa chini. Hiyo mtu ni ndiye anakuja anasema ati nyumba yake inakataa kukwisha, ati inasikwa. Sasa ati hiyo mama ndiye anasika hiyo nyumba yake kuendelea.
Naibu chifu wa eneo la Siamani, Teslin Moraa, amekashifu kitendo hicho cha uhuni akidai kuwa kundi hilo lilikuwa limejaribu kufumania boma hili awali lakini halikufanikiwa.
Wacha hii kitu tena isitendeke siku ingine, kuchukua sheria mikononi wenu. Kuja leta ripoti tushauriane. Ni kitu ya usiku, watu wamekamatwa, lakini siwezi jua ni kiasi gani na ni suspects. Uchunguzi inaendelea.
Familia hii sasa imetafuta makao katika kituo cha polisi cha Nyamira kwa hofu ya usalama wao.